Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, sitaki nichukue muda mrefu sana, nataka kufupisha tu mazungumzo. Kwa ufupi, kuna huyu Aly Abubakar ambaye ndiye aliyemkaribisha huyu ndugu yetu ambaye amekuja kutoka safari. Alipofika Mombasa, yeye ndo akamkaribisha. Hebu nataka kwanza mumsikilize jinsi anavyozungumza na anavyomkaribisha. Kwanza nataka nimweke sawa Aly Abubakar kwanza, kisha tutakuja kwa huyo mgeni anayekaribishwa. Nyinyi ndugu zangu watazamaji, mkishuhudia kwa macho yenu na kwa masikio yenu.
Kama alivyotangulia kutangaza imamu wetu kuhusiana na darsa ya al-akh Muhammad Nasor Bachu, ni furaha kubwa kwa hakika kwetu sisi Waislam umuman na hususan wakaazi wa jiji la Mombasa na tunaokaa katika mitaa hii ya Majengo, kutembelewa na mgeni kama huyu kutoka mbali, na si lingine isipokuwa ni kwa sababu ya da'wa. Da'wa ili izidi kuenea na isambazwe, na hii ni kumwakilisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye ndiye mwanzilishi wa da'wa kama hii,
Nadhani mmemsikia akisema kwamba mgeni kama huyu amekuja kwa sababu ya da'wa, kwamba na hii ni kumwakilisha Mtume Muhammad ambaye ndiye mwanzilishi wa da'wa hii. Huyu hakuja kumwakilisha Mtume Muhammad, kwa sababu Mtume Muhammad alikuja kulingania kwa njia nzuri, na ndivyo tulivyofundishwa kwenye Qur'an, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana, lingania katika dini ya Mwenyezi Mungu, katika njia ya Allah kwa hikma na maneno yawe mazuri. Sasa huyu mgeni unayemkaribisha, unayewaambia watu kwamba amekuja kumwakilisha Mtume na Mtume ndiye mwanzilishi wa da'wa kama hii,
na hii ni kumwakilisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye ndiye mwanzilishi wa da'wa kama hii.
hebu kwanza kabla ya kukuweka sawa haya mazungumzo yako, ndugu zangu nawaomba, hebu msikilizeni huyo mgeni ambayo kwamba inadaiwa amekuja kumwakilisha Mtume na hii dawa aliyokuja nayo ndio dawa ya Mtume. Hebu msikilizeni atakavyozungumza, kisha nitakuja nikuweke sawa kwa haya uliyoyazungumza. Msikilizeni mgeni.
Jufri anasema lemba langu lilovaa hili limepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muongo. Jufri anasema lemba langu lilovaa hili limepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muongo. Sema kilemba hichi Mtume kampa fulani, akapewa fulani, akapewa fulani, mpaka leo kimemfika Jufri, kipo katika kichwa chake. Jufri we.
Nadhani mmemsikia namna anavyomkashifu Al-Habib Ali Al-Jufri, mwanachuoni mkubwa ndani ya dunia, inamtambua ilmu yake na uchamungu wake. Sasa hii ndio dawa ya Mtume, kuja kuwakashifu wanazuoni. Msikilizeni tena
Mwambieni yule. Anasema njoo Mombasa, njoo Kenya tukusomeshe. Watusomesha nini sisi wewe mushrik? Watusomesha nini sisi wewe mushrik? Kwanza rekebisha itikadi yako bana, halafu baadaye ndo tukae pamoja tuanze kusomeshana bana. Haya mambo ni ya kishirikina kabisa kabisa.
ndugu zangu, nawauliza, hii ndio dawa ya Mtume? Huku ndio kumwakilisha Mtume? Nadhani mmemsikia vizuri sana. Ameniita mimi mushrik, mimi naizungumza Muhammad Al-Hadi Al-Hatimy, amenitukana mimi kwamba mimi ni mushrik, kwa maana mimi ni kafiri. Amenitoa katika Uislamu. Sababu ni nini? Kwa sababu ana chuki na watu wa maulidi. Sababu ni nini? Kwa sababu mimi nasoma maulidi ya Barzanji.
Hii kitabu maarufu sana katika jamii zetu, kitabu hichi kinaitwa kitabu cha Maulid ya Barzanji. Hiki kinatumika sana kwenye maulidi. Huyu shekhe kaharibu, na haya yanasomwa kila ukifika mfunguo sita, au wengine kila Alhamisi msikitini nasomwa kila mfunguo sita. Twamshirikisha Mungu sisi. Mwaka mzima inawezekana umekaa wewe huna shirki, ikifika mfunguo sita huyo mshirikina.
Kwa hivyo kwa itikadi yake yeye ni kwamba mimi ni kafiri, si Muislamu. Nadhani mmemsikia ndugu zangu, kwa sababu hapa hatuandiki kwa mate wakati wino upo.
Msikilizeni anavyoniita mimi kwamba mimi ni mushrik.
Mwambieni yule. Ansema njoo Mombasa, njoo Kenya tukusomeshe. Watusomesha nini sisi wewe mushrik?
Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yani mimi na wote wanaosoma maulidi dunia nzima kwa itikadi yake yeye, sote sisi ni washirikina, ni makafiri. Sasa nakuuliza Ali Abubakar, nakuuliza kilillahi kutoka kwenye moyo wangu, wewe waambia watu ya kwamba huyu mgeni amekuja kwa sababu ya da'wa, kisha unasema na hii kuja kwa mgeni huyu amekuja kumwakilisha Mtume Muhammad ambaye ndiye mwanzilishi wa da'wa hii.
Darsa ya Al-Akh Muhammad Nasor Bachu, kutembelewa na mgeni kama huyu kutoka mbali, na si lingine isipokuwa ni kwa sababu ya da'wa ili izidi kuenea na isambazwe, na hii ni kumwakilisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye ndiye mwanzilishi wa da'wa kama hii.
Swali langu nakuuliza, Mtume Muhammad ndiye mwanzilishi wa da'wa hii kuja kukufurisha watu? Sisi tunavyojua na tunavyofahamu na tulivyosomeshwa, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam da'wa yake ni kuwatoa watu katika ushirikina, ni kuwatoa watu katika ukafiri, kuwaleta katika Uislamu. Mtume hakufanya da'wa ya kuwatoa watu katika Uislamu, watu wenye imani yao la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kwamba aliwatoa akawapeleka katika ukafiri, bali da'wa aliyoifanya Mtume Muhammad ni kuwatoa watu katika itikadi za ukafiri akawaleta katika Uislamu. Hiyo ndo da'wa aliyoifanya Mtume Muhammad, lakini siyo da'wa hii ambayo kwamba anayoifanya huyu mgeni na wewe, kuwatoa ndugu zenu katika Uislamu kuwapeleka katika ukafiri eti kwa madai kwa sababu wanasoma maulidi. Punguzeni chuki mulizo nazo. Hii si da'wa ya Mtume Muhammad, hii ni da'wa ya Iblis laanatullahi alayhi. Hakuna da'wa ya Mtume kumtoa ndugu yako Muislamu kwenye Uislamu ukamwita mushrik.
Watusomesha nini sisi wewe mushrik?
Subhanallah. Ndugu yangu, mimi hapa la kukwambia ni moja tu, siwezi mimi kukurudishia matukano, siwezi kabisa, lakini Mwenyezi Mungu ndio atakayekuhukumu. Ikiwa mimi pamoja na ndugu zangu wote tunaosoma maulidi kwa itikadi yako wewe kwamba sisi ni makafiri, Mwenyezi Mungu atakuhukumu kwa hayo ulioyasema kwetu sisi. Na ikiwa sisi hatuna huo ukafiri, ni chuki zako tu zimekupelekea kutukufurisha sisi, Mwenyezi Mungu pia atakuhukumu fi dunia wal akhirah. Nadhani hapo limefahamika. Huyu chuki zimemtawala mpaka aweka muhadhara azungumza kuhusu Barzanji, mpaka akatoa kitabu cha Barzanji akakirusha mbele za watu. Mwangalieni, si kwamba mimi namsingizia urongo, mwangalieni kitendo alichokifanya hiki.
Hiki kitabu ni Barzanji jamani, mimi sisome kitabu kingine. Hiki kinasoma Maulidini. Hiki kitabu mwanzo kabisa ukifungua kinakukaribisha, kinakwambia karibu, assalamu alaika, assalamu alaika ya mahi dhunubi. Salamu ziwe juu yako ewe mwenye kufuta madhambi. Haya, hicho kitabu hicho. Hicho hapo. Maki atatabu kukaa kwenye mikono ya mtu mwenye kujifahamu.
Haya, naambieni, haya ni mambo gani anayoyafanya? Chuki hizi, wewe chuki zimekutawala. Tumeona mashehe wengi wanaopinga maulidi, lakini hawakufikia kama namna hivi ulivyofanya wewe, kushika kitabu cha Barzanji kukirusha.
Salamu ziwe juu yako ewe mwenye kufuta madhambi. Haya, hicho kitabu hicho. Hicho hapo.
Hiyo ni dharau, ni kukosa adabu, ni kukosa heshima.
Mimi sitaki kuzungumza mengi, najua Al-Akh amejiandaa inavyotakaniwa, lakini ningependa tu kutaja neno moja katika maudhui aliyoichagua. Maudhui nadhani tumeiona katika masimu vile ilivyosambazwa, inasema majibu kwa Muhammad Al-Hatimi, majibu kwa Muhammad Al-Hatimi,
Haya, bidii na kazi yenu, congratulations. Bidii na kazi yenu. Nimewatia kazini, kumbe mmekosa kazi ya kufanya. Mukilala Muhammad Al-Hatimi, mukiamka Muhammad Al-Hatimi, mukitoka nyumbani mukienda msikitini Muhammad Al-Hatimi.
majibu Kwa Muhammad Alhatimy.
Mimi watia kazini kumbe. Mashaallah.
Majibu kwa Al-Akh Muhammad Alhatimy, kuna faida nyingi sana, keti utafaidika.
Haya, tuambie kuna faida gani hapo ambao watu wamefaidika? Kuna faida gani ambao watu wamefaidika? Kukashifu wanazuoni, kuwakufurisha wanazuoni, kuwakosea heshima wanazuoni, kuwakosea adabu wanazuoni, kuniita mimi na watu wote ambao soma maulidi kwamba sisi makafiri, ndio kuna faida gani hapo? Lakini angalia, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Nasema tena, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Hapo hapo wakati wazungumza haya maneno, kuna baadhi ya watu hapo ndani ya msikiti waliposikia majibu kwa Al-Akh Muhammad Alhatimy hawakuweza hata kukaa, watu walianza kuondoka msikitini. Alivyoona baadhi ya watu anza kuondoka, sikizeni asema nini, awaambia watu nini, sikizeni.
Usiinuke ndugu yangu kwa sababu ya maudhui inasema majibu kwa fulani, lazima haki ibainishwe. Usiinuke ndugu yangu kwa sababu ya maudhui inasema majibu kwa fulani, lazima haki ibainishwe.
Utawaambia vipi watu usiinuke ndugu yangu? Watu lazima wainuke watoke msikitini. Kuna faida gani mtu amekaa hapo ameata shughuli zake kuanzia baada al-maghrib mpaka ishai, akidhania kwamba atapata faida, ataondoka pale atapata ilmu, kuna mambo ya faida mbalimbali. Hakuna lolote, bali ni chuki tu, muonyesha chuki zenu. Ndio maana watu hawakuweza kukaa hapo, baadhi ya watu wakaamua kuondoka. Mwenyezi Mungu ni mkubwa shekhe.